Mtazamaji wa TimesMajira TV, katika kutekeleza azma ya serikali ya kuhakikisha inapunguza utegemezi wa malighafi za viwanda kutoka nje ya nchi, Waziri wa Kilimo Profesa Adolf Mkenda amefanya kikao na wafanyabiashara wa muhogo na kujadili, lakini pia kuainisha mahitaji na sifa za wanga unaohitajika nchini ili kushawishi uwekezaji katika uzalishaji wa aina ya wanga kulingana na hitaji la soko.
Tunataka tuangalie zao la muhogo pamoja na product ya wanga. Sisi hapa nchini kama mawasilisho yalivyoonyesha, tunaagiza wanga kutoka nje. Takwimu zinatofautiana, kwa hiyo sitozitaja sana, lakini wazi tunachukua wanga kutoka nje, viwanda vyetu ambavyo vinahitaji wanga. Tumemwona mwakilishi wa Bakhresa pale ambaye anatumia wanga, wana import. Tunajua kiwanda cha kutengeneza karatasi kinatumia wanga, kina import. Textile mills zinatumia wanga, wana import. Viwanda vya vyakula wanatumia wanga, wana import. Sasa wasilisho tulizopewa hapa linaonyesha kwamba mihogo ni kati ya mazao ambayo anaweza katoa wanga. Na namshukuru sana mwasilishaji wa mwisho Daktari nani, sijui jina sikulipata vizuri. Yes, alifanya wasilisho zuri sana. Anatuonyesha kwamba aina ya mihogo ambayo sasa hivi imeshafanywa utafiti hapa nchini inaweza ikawa ni chanzo kikubwa sana cha wanga hapa nchini. Na ni mwendelezo wetu kwamba kama tunatafuta masoko kwa ajili ya wakulima, soko la kwanza ni lile la ndani ambalo lipo. Kabla ya kuanza kufikiria soko nje, sasa wakati tunaingiza starch hapa nchini, tunaingiza wanga, alafu tunatafuta soko la mihogo, kitu rahisi zaidi vile vile ni kuhakikisha kwamba wakulima wa mihogo wananufaika kwa bei nzuri ya mihogo, kwa sababu pamoja na chakula mihogo inanunuliwa vile vile kwa ajili ya kuzalisha wanga. Tunajua wanga inaweza kupatikana kwenye mazao mengine vile vile kama mahindi na kadhalika. Kwa hiyo tunakutana hapa kubadilishana mawazo, wale ambao tayari wanaanza kuzalisha wanga hapa nchini, na kwa ujumla wake tunazungumza maendeleo ya zao la mihogo hata zaidi ya uzalishaji wa wanga. Mnafahamu vizuri kwamba kuna soko la mihogo la China na tayari juhudi zimeshafanyika chini ya serikali kusign Protocol for Phytosanitary Requirement mwaka 2017 kwa ajili ya kutuwezesha sisi kwenda kuuza mihogo huko China, na ni soko kubwa. Ukizingatia kwamba sasa hivi tija ya mihogo kwetu tumeambiwa hekta moja tunapata tani 8, lakini kwa mbegu mpya ambazo zimegundulika tunaweza tukapata mpaka tani 20 mpaka tani 50. Wanatuambia, nimeona presentation hapa, wengine wanafikisha tani 90. Ina maana bado tunaweza tukaongeza sana uzalishaji wa mihogo hapa nchini na kulipata hilo soko la China. Kwa hiyo wakati wa kuzungumza pengine nalo hilo tutalizungumza, kwa sababu kati ya vitu vikubwa ambavyo tunafanya hapa wizarani, mtaona sasa hivi tumefungua soko la India, umeona tumetoa press juzi. Tunafungua soko la South Africa, parachichi na kadhalika. Sasa la mihogo tulifungua hapa 2017, tungependa tujue sasa tunakwendaje. Maana kazi ya serikali ni ku create opportunity hiyo. Tunakwendaje? Kwa sababu hatutaki wananchi wetu wakae wanahangaika kutafuta masoko, lakini serikali ikishajenga mazingira hatuendi. Kwa hiyo sijui kama ni leo, lakini nitakuja kupewa nipate maelezo ya kampuni 7 ambazo zilishapelekwa na kutambulishwa China kwa ajili ya kuuza mihogo. Kampuni hizo ni Da Canton Investment, Jielong Holdings Company, Gelimesha Company, Epoch Agricultural Development, Tanzania Export Processing Zone, TAEPZ, Gelimesha Company Limited na Elite Agro Cooperative Limited. Hizi zilitambulishwa China kwa ajili ya kuweza kuuza mihogo. Sasa tungependa vile vile tusikie changamoto gani zimewapata. Kwa sababu inawezekana hawajaweza kuuza kwa sababu kuna mazingira mapya au kuna mazingira ambayo hajakamilishwa kwenda huko. Kwa hilo ndio kubwa jamani, wala singependa nichukue muda wenu mimi kuongea. Kwa sababu tunataka tusikilizane, tuwasikilize wale ambao wana import starch, kama wamewahi kuchunguza ni nini tunahitaji kukifanya kwa ajili ya kuongeza processing, Na wale ambao wameanza kuzalisha starch hapa nchini waeleze frustration zao.
Naye Esther Masumba kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo ambaye ni mratibu wa utafiti wa mazao ya mizizi alisema zao la muhogo ni zao lililokuwa likidharaulika, lakini kupitia matukio mbalimbali ya utafiti zao hilo limeonekana kuwa kati ya mazao muhimu hapa nchini.
Zao la muhogo ni kati ya mazao ambayo yalikuwa yanadharaulika sana, inaonekana zao duni ambalo linatumiwa na watu maskini, lakini miaka ilivyokuwa inaenda, kupitia matokeo mbalimbali ya utafiti, zao la muhogo limeonekana kuwa kati ya mazao muhimu hapa nchini Tanzania. Na kwa upande wa wanga, inaonekana muhogo una uwezo wa kutoa wanga mwingi ukilinganisha na mazao mengine. Na kutokana na takwimu za utafiti, mihogo ambayo imethibitishwa kitaifa imeonekana kuwa na asilimia kati ya 8 na 18 za amylose, ambayo ni mihogo yenye ubora mkubwa kwa upande wa wanga. Na wanga huo unaweza kutumika viwandani kwenye viwanda vya chakula, na pia unaweza kutumika kwenye viwanda vya bidhaa ambazo sio vyakula kama samani, karatasi na vinginevyo. Mpaka mwishoni mwa mwaka 2022 tuna uhakika kwamba tunaweza tukapata matokeo mazuri ya ubora wa wanga unaotokana na muhogo. Lakini matokeo ya awali yameonyesha kwamba muhogo una wanga ambao ni bora. Mpaka sasa hivi Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania imeweza kuthibitisha aina za mbegu bora 26, na kwa ukanda huu wa Pwani aina 12 zimethibitishwa kuweza kutumika. Aina hizo zote 12 ni zile aina ambazo ziko kwenye kundi la mbegu tamu ambazo zinaweza zikatumika kwa walaji wa kawaida wa muhogo mbichi, kuchemsha, kupika na kadhalika.
Mtazamaji, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la Times Majira na kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV, bila kusahau kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukipakua application ya Times Majira. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga.